Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Leo tunazungumzia masala ya kulipa swala. Maadamu wewe hizi sharuti tulizoelezea zimetimia kwako wewe, ikiwa kuswali kwa wakati wake, ni lazima ile swala baadaye uilipe. Hakuna udhuru wa mtu ambaye hakuswali kwamba aambiwa baadaye asilipe, ni lazima baadaye alipe. Hakujatokea sababu yoyote ya kumfanya mtu kwamba wewe sasa hivi ulivyo si lazima ulipe, hakuna hiyo, maadamu hizi sharuti zimekamilika. Wanatuambia wanazuoni, ni lazima kulipa swala za faradhi, sawa ukikosa kuswali bila ya sababu, sawa umekosa kuswali kwa sababu, kulipa ni lazima, ila kuna namna ya kulipa. Asema ikiwa ile swala ambayo kwamba wewe hukuiswali umeikosa bila ya sababu, huna udhuru wa kisheria, ni lazima uilipe ala alfaur, kwa haraka iwezekanavyo, au kwa lugha nyingine haraka upesi. Kwa maana mtu hakuswali alfajiri, sababu hana sababu ya kisheria, hana sababu ya kisheria ya kumfanya yeye asiswali. Mtu hakuswali adhuhuri mpaka alasiri imeadhiniwa. Kwa nini kuswali? Basi tu kwa uvivu. Moja kwa moja anapokumbuka kwamba mimi nina deni la swala, ni lazima alipe kwa haraka, na kila akikaa ajue madhambi yaendelea kuandikiwa. Wajue ingekuwa ni raha au haijambo, si raha, haijambo. Wewe hujaswali alfajiri, umeinuka, nitaswali baadaye, sawa, nia nzuri, lakini je, hii nitaswali baadaye, kuanzia wewe ujue hujaswali mpaka unaposwali waachwa bure hivi? La, kila ukikaa na wewe una deni la swala ni dhambi zaingia. Kama hivi sasa nyinyi hapo mlioko msikitini umekaa kwa ajili gani? Mwangojea kuswali adhuhuri, ni thawabu zaingia. Wewe upata thawabu mpaka uiswali. Ulikuwa waweza wewe useme nitaswali baadaye, time iko hapa, mimi nimejifunga, nimekaa, sina shughuli, sina jambo lolote, ila ni kusubiri kuswali. Wewe andikiwa thawabu. Mtume sallallahu alaihi wa sallam atuambia, antum fi sala man tadhartum sala, nyinyi mwandikiwa mko ndani ya swala maadamu lilokuweka wewe ni kusubiri kuswali. Yule anayekaa magharibi mpaka isha kati ya mimi naisubiri isha, wewe kuanzia magharibi, baada ya swala magharibi mpaka uende swala isha, wewe andika waswalisha waswalisha waswalisha, na wewe umekaa msikitini huku wasikiliza darasa na huku na thawabu za kwa wewe waswali. Subhanallah. Kadhalika wewe umeamka alfajiri hujaswali, umechelewa, unasema nitaswali adhuhuri, jua kuanzia ile saa ulioinuka mpaka adhuhuri ni dhambi, hujaswali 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 hujaswali. Na ndio mimi nikawa nasema ukiamka mwanzo usipiganie kuoga, ila ukiwa na janaba. Huna janaba, mwanzo matawadhe, ufanye nini? Uswali. Kisha baadaye watakupiga pasi, watakupiga kiwi, wataka kuoga, hayo baadaye. Lakini mwanzo kimbilia uswali ili ufunge ile mita ya kuwa wewe dhambi zako zaendelea. Haingiliki akilini mtu atakupiga pasi, awashe pasi, aende chooni aoge, kisha arudi ndio apige pasi. Atasema hawe usiwashe bwana, talking zitafanya nini? Zitatembea. Kwenye dunia mtu hataki kupata hasara, kwenye dini hatujali. La, wewe mwanzo ukiamka kimbilia tawadha, swali, kisha others follow, mengine yaje baadaye. Watakupiga pasi sasa, piga, watakupiga kiwi, piga, Wataka manake kiwi siku hizi si viatu tu, wengine pia kiwi mpaka nyele kichwani. Hayo yote yafanye baada ushamaliza kuswali. Sasa swala ikiwa imekupita bila udhuru, ni lazima ulipe ala alfawr. Maana alfawr, haraka upesi iwezekanavyo, kwa maana hufai kujishughulisha na jambo lolote ila kuilipa ile swala. Bali baada ya swala tena aje msikitini mwenyewe kuja na raka mbili za sunna ulipe, na kisha ndio ufanye sunna. Mwanzo lipa faradhi. Kwa hiyo zile sunna wengine wananakuwa zaidi, yeye hajaswali alfajiri, akiinuka ataswali dhuha, kisha mwanzo lipa alfajiri, mwanzo lipa alfajiri. Sunna yoyote utakaokuifanya na wewe wadaiwa faradhi ambayo umeiacha bila ya udhuru. Tuelewe Kiswahili, bila ya sababu ambayo yakubalika kisheria. Sunna yoyote ukiifanya katika swala haitakabaliwi na wapata madhambi juu yake, kwa sababu ulikuwa ulipe mwanzo, ulipe ile. Ni kama yule alioacha kula Ramadhani bila sababu, haruhusiwi kufunga sita, afunge Arafa, afunge Tasua, afunge Ashura, afunge Jumatatu, afunge Alhamisi. Mwanzo lazima alipe ile Ramadhani aliyoiacha bila ya sababu. Ama alikuwa mgonjwa, alikuwa mwenye hedhi, alikuwa mwenye nifasi, alikuwa safari, haya masala ni udhuru, unaweza kulipa wakati wowote, lakini la amejilia kihuni tu, huyo hafai kufunga sunna yoyote. Na ukifunga umekaa na njaa, ile sunna huipati. Ama swala iliyokupita kwa udhuru, sababu katika sababu za swala, mfano tulisema sababu za nyudhuru za swala tulisema ni ngapi? Tumeshasahau, wanafunzi wangu wa kusahau. Nini na nini? Tulieleza na nyingine, tulisema nne, hakuna wazimu. Sababu ukieleza swala kwenye kumwambia mwandazimu, yeye mwandazimu kamwambia sababu ya kuchelewesha swala. Tulisema ni nne. Ya kwanza ni kulala, ya pili kusahau, ya tatu kulazimishwa, yani umeshikiwa bunduki, hakuna ruhusa kuswali, ni udhuru. Ya nne ni kwa ajili ya zile sababu za kuchelewesha. Msafiri hafaa kuswali dhuhuri, aswali alasiri. Umefahamu zile nyudhuru ambazo kwamba zafai jambo takdimi au jambo taakhiri. Basi bila hizo hakuna sababu. Sasa kwa sababu ikiwa ni mtu amelala akiinuka ni alasiri, tulielezea usingizi, kama hujui sitorudia tena darasa. Tulieleza wakati gani usingizi huwa ni udhuru,
Ustadh awafundisha kama mambo madrasa.
na mimi niko madrasa. Tulieleza ni nini usingizi huwa ni udhuru. Ukiwa wewe hukuweko, rudia klipu ya nyuma iko. Tulieleza darasa kamili wakati gani usingizi huwa ni udhuru wa swala. Umeamka alasiri, adhuhuri hujaswali. Ikiwa ule usingizi wako umeruhusiwa na sharia, tutakwambia ile swala imekupita kwa udhuru. Kadhalika umesahau, umepitikiwa. Mwanadamu huweza kupitikiwa. Jana kuna mtu ameniambia mimi haiwezekani bwana mtu asijue kama wakati wa swala. Yawezekana. Mwanadamu aweza kukutwa na jambo na si kawaida yeye kutoswali, lakini kwa kule yeye si kawaida kuswali, akaona akajihisi yeye ame swali, baadaye mimi leo sikuswali bwana, subhanallah. Au haitokea hiyo? Yatokea sana, kwa sababu amezoea. Unajua ile jambo unalizoea ni rahisi kuweza likakupita. Nikatoa mfano, mtu aweza akawa na harusi, yule mtu wake karibu akasahau kumwalika. Kwa sababu gani? Haingiliki kwenye akili yake, aenda kamwalike mtu kando wa karibu, asimwalike, lakini akapitikiwa. Yule ambaye wewe karibu, rafiki yangu, sikudhani kama mimi hukunialika. Kwa nini sijakualika? Wallahi sijui kama sijakualika, mimi naona wa kwanza nakwambia ni wewe, lakini ni binadamu amepitikiwa. Sasa mtu akaona yeye ameswali, astaghfirullah, sijaswali, amesahau, yule ni udhuru. Sasa wenye udhuru hukumu yake ni nini? Ni lazima walipe swala, lakini la ala alfawr, si lazima hatumwambii haraka upesi. Kwa maana wewe umepitikiwa hivi sasa, umeingia msikitini, mimi leo alfajiri leo siswali, subhanallah.
Imenipita mimi alfajiri, nilikuwa na nini? Kila ukijaribu kukumbuka hukumbuki. Si kawaida yako ya kukosa alfajiri. Je, tukwambia haya haraka mwanzo swali? Tukwambia unao nafasi swali ya dhuhuri, ukimaliza, yani wewe wakumbuka na wewe swali. Maana yake ikiwa si udhuru, mimi naswali ya dhuhuri, Allahu akbar, nikakumbuka mimi katika kuswali, mimi sikuswali asubuhi alfajiri, na maana sikuswali ni jeuri tu, sina sababu ya kisharia, jeuri, sifai kuendelea. Nitakuuliza swala moja, hii ya dhuhuri bado inayo nafasi inao nafasi muda mrefu, hufai kuendelea nayo. Mwanzo lipa alfajiri, kisha ndio uendelee na hii ya dhuhuri. Wewe uko kwenye swala, vunja, maadamu ile swala unayoswali bado inayo wakati. Hii ushinda hata madrasa, afadhali wale madrasa ndio kusoma, hapa watu ndio kuswali. Na kisha wa madrasa wao hawana fikra nyingine. Hapa kila mmoja ana fikra, wengine ufikiria sie akitoka atakwenda kula nini. Wewe hukuswali alfajiri, uko kwenye swala ya dhuhuri, sawa, ukakumbuka mimi sikuswali alfajiri. Kukumbuka kwako ni moja katika mawili, ima hukuswali ulikuwa na sababu ya kufanya wewe usiswali, tutakwambia endelea nayo, ukimaliza utalipa. La, mimi sikuswali alfajiri na nilikuwa sina sababu yoyote ya kisharia, tunakwambia vunja ni ya dhuhuri, lakini ikiwa bado ya dhuhuri nayo time, sio vunja ya dhuhuri kisha ukimaliza kuswali alfajiri na dhuhuri alasiri wewe imeadhiniwa, itakuwa na dhuhuri na umeitoa kwenye wakati. Tumefahamu vizuri hapo? Yaani wewe kuswali alasiri, kishtuka uko kwenye magharibi, ni sikuswali alasiri. Wewe waswali magharibi, tutakuuliza hii magharibi nao time na ile ya alasiri uliacha kuswali kwa sababu au bila sababu? Asema bila sababu. Tunakwambia vunja, ulipe alasiri, kisha ndio utaswali. Kwa maana ukiwa na faradhi hufai, wadaiwa faradhi na wewe uliacha ile faradhi bila sababu, hufai kufanya jambo lolote la kwanza, wewe ni kuilipa ile faradhi. Tumefahamu vizuri hapo? Sasa masala tunachukulia wakati nayo iko. Kuna swala wewe umezikosa. Saa ingine mtu kwa safarini, adhuhuri ya kuswali, alasiri ya kuswali, magharibi ya kuswali, isha hakuswali. Lakini zawezekana hizi swala zingine zilikuwa na sababu. Mathalan, gari imesimama mtindo wa ndege kula, wewe hukuswali, kosa kana jamani, muuliza nyinyi, si mimi. Mimi wauliza nyinyi, ukiniambia tangu mimi sitakujua mimi, wewe sikia Kiswahili. Wewe gari imesimama mtindo wa ndege kula, maana kama dereva wetu wa Kiislamu huona haya kusema jamani, mimi kuswali. Nakumbuka dereva mmoja wa Abrahamu, Mungu wa Abrahamu alimbaraka, alikuwa akisimama wito hutangaza atakaye kwenda kuswali. Lakini madereva wengine huona haya kwa atakaye kwenda kujisaidia. Wewe Muislamu huogopa kwa watu atakaye kwenda kuswali. Nini akiwaambia watu jamani, atakaye kwenda kuswali ataonekana mtatablighi. Sasa wewe mtatablighi si ni bora. Lakini dereva hili Muislamu sana. Waambie watu jamani, atakaye kwenda kuswali msitu ule. Kama yeye wengine hawakwenda kuswali wakakwenda kunya basi watoka. Lakini wewe utakuwa umepata thawabu za kuambia.